E bana, Regina yeye kila siku ni kutafuta jipya. Hili la kumleta mama yake Enzo nyumbani kwa Patrick eti amuuguze, acha tumwachie mwenyewe apambane nalo. Lakini Luka ageuka kuwa mbogo baada ya kuona kwamba Femi anachezea hisia zake za kimapenzi kila siku, huku wakati Davis ana stress za namna gani anamtoa Rebecca kwenye maisha yake. Rebecca yeye ndo kwanza analeta zawadi zilizoandikwa I love you Davis. Sasa pale tulipoishia katika episode iliyopita ndipo tunapoanzia leo. Twende nyumbani kwa Patrick. Huyu hapa amekaa bana na shemeji yake Davis. Davis bwana anaomba ushauri kwa David, kwa Patrick. Davis anasema mimi nimetaka msaada, lakini kinyume chake unaongea maneno ambayo yananiumiza zaidi Patrick. Lakini Patrick anasema mimi nakuambia ukweli mchungu Davis. Mimi sijui vijana wa siku hizi mnaichukuliaje ndoa. E bwana, huku Patrick akiwa anasikitika sana kwa hichi anachokipitia Davis, kinakuwa ni kigumu sana, lakini Davis anaonekana kuichukulia ndoa kirahisi sana, lakini kumbe ni ngumu. Tutoke hapo twende huku nyumbani kwa Femi. Huyo hapa bwana wako chumbani na Luka. Baada ya Femi kunywa pombe, mvurugano mkubwa sana. Sasa Luka anamwambia Femi, kwa nini umeamua kuchezea hisia zangu? E bwana, Femi hana hata majibu, analia tu. Mchezo aliocheza Femi hivi sasa unamgeukia na unamuumiza kwa kiasi kikubwa sana. Sijui atafanya nini. Tutoke hapo twende huku nyumbani sasa kwa Patrick. Mama Semeni huyu hapa yuko pamoja na Enzo bana, ameingia chumbani kabisa kwa Enzo. Sasa Mama Semeni anamwambia najua umeshtuka sana mwanangu, kwa sababu mimi sio kawaida yangu kuingia chumbani kwako. Lakini Enzo anasema ni kweli mama, umenishtua sana. Mama Semeni ana jambo zito sana ambalo anataka kumwambia Enzo, lakini sijui ni jambo gani. Huenda ikawa anataka kumshauri juu ya ujio wa mama yake hapa nyumbani kwa Patrick. Toke hapo sasa. Patrick mwenyewe huyu hapa yuko pamoja na Regina. Sasa Regina amekuja kuleta wazo lake mbele ya Patrick. Sasa Patrick anasema ubabani huko eh? Lakini Regina anasema upande wa baba. Sasa alikuwa anataka aje kwa ajili ya matibabu bwanae. Huyu ni mama yake Enzo ambaye anataka aletwe nyumbani kwa Patrick ili atibiwe. Wakati huo huo Enzo anaishi hapa. Unafikiri hii ngoma itakuwaje? Regina anatafuta jambo jipya sana, lakini acha tumwachie apambane nalo mwenyewe, huenda ikawa ana njia ya kutoka, lakini hapa sijui anatokaje. Tutoke hapo huko sasa, twende huku kwa Davis. Huyu hapa bana amekaa zake, ana stress kinoma, anawaza namna gani ya kumtoa Rebecca kwenye maisha yake. Sasa njia anazoziwaza zinakuwa ni ngumu, mpaka ameomba ushauri kwa Patrick, lakini bado ngoma inakuwa ni ngumu. La sasa huyo Rebecca mwenyewe alivyo kichwa ngumu na king'ang'a kupita maelezo, huyu hapa anakuja mbele ya Davis akiwa ameshikana zawadi zimeandikwa kabisa I love you Davis, I love you Davis, akiwa anatabasamu, lakini mwamba acheki kabisa. E bwana, ni kweli Rebecca ni king'ang'a kupita maelekezo, huenda kawa anampenda kweli mchizi. Full episode